Kwa mara ya kwanza Harmonize ametambua uwepo wa Harmorapa. Sio Harmorapa peke yake, bali pia na mwingine aliyejitokeza hivi karibuni ambaye yeye anajiita Harmo Junior. Yeye vile vile amekuwa maarufu akijitangaza akiwa ametengeneza, amejiwekea bleach nywele zake nyeupe kama ambavyo anafanya Harmonize sasa hivi. Kwa hiyo kupitia Instagram Harmonize amewatambua wote kwa pamoja kuashiria kwamba hana tatizo nao, kwa sababu kama unakumbuka siku za nyuma kipindi ambacho Harmorapa ametokea, Harmonize alikuwa hataki hata kumsikia na aliwahi kuondoka katika interview ya East Africa TV baada ya kubaini kwamba Harmorapa alikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi baada ya muda mrefu kupita, Harmonize ameamua kumtambua Harmorapa, lakini pia kama nilivyosema na yule mwingine ambaye amejitokeza sasa hivi. Ameweka picha zao wote wawili na kuandika, mwiko kukata tamaa ama kukatishwa na mtu yoyote yule katika safari yako ya mafanikio. Hii ni safari ndefu sana, utakutana na changamoto nyingi mno, ikiwemo matusi, dharau, uonevu, chuki na mengine kibao, ila pale utakapokubali kukata tamaa ama kukatishwa, utakuwa umewavunja moyo watu wengi sana. Moja, familia yako; mbili, ndugu jamaa na marafiki; tatu, hata wale wachache waliokuwa wanakutia moyo na motisha uongeze jitihada, na wengine wengi mno. Itakuwa umewavunja moyo. Lakini pia Mwenyezi Mungu ni wa ajabu na hajawahi kukosea katika hii dunia. Kila alifanyalo lina maana kubwa sana. Huenda akawaumba binadamu wengine kwa mfano wako, nikiwa na maana mnafanana, ambalo ni jambo la heri na baraka. So ukikata tamaa, na pia utakuwa umewaangusha jitihada zako. Maarifa, kuzishinda changamoto ndio njia pekee inayoweza kuleta faraja kwa wengi wanaokuzunguka. Zingatia hii. Hashtag maisha ni kombolela. God bless my twins brothers. Hicho ndicho ambacho ameandika na kuweka picha zao Harmorapa pamoja na Harmo Junior. Na muda mfupi baadaye Harmorapa naye akawa ameweka status ikimuonesha akiwa na Harmonize jukwani, Harmonize akiwa amemshika hivi begani akiandika, hakika nimeamini kuna binadamu, ila huwezi kukamilika kuwa binadamu hadi uwe na ubinadamu ndani yake. Harmonize, umekuwa sababu kubwa ya mimi kuwa hapa. Thanks bro. Na nimeona ubinadamu ulionao, yanayoendelea ni maisha, ila kikubwa ni sababu na uhalisia ndani yake. Riziki haivutwi kwa kamba, ila huja kwa wakati uliopangwa. Maneno ya sanaa yanayotutoka mdomoni yasibadilishe heshima zetu. Kikubwa tuangalie tumetoka wapi na kasi zaidi ya huko tuendako. Hashtag maisha ni kombolela. Msalimie shemeji yangu Sara. Kama unakumbuka siku za nyuma, Harmorapa alikuwa amekuwa akirusha maneno na vijembe kwa Harmonize na pia kwa WCB wote na mambo kama hayo, lakini sasa hivi kama ambavyo yeye mwenyewe kasema kwamba maneno ya sanaa yasiwafanye wakabadilisha heshima zao. Kwa hiyo unaona pia kwamba Harmonize naye sasa hivi hana tatizo tena na vijana hawa ambao wao pia wanatafuta riziki kwa kutumia jina lake. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.